Ukweli huu unakihusu chama chetu pia. Ndiyo maana kama chama tangu mwaka 2012 tumetengeneza mwongozo wa chama dhidi ya rushwa. Mwongozo huo umepiga marufuku rushwa kwenye uchaguzi ndani ya chama na hata rushwa iliyoko nje ya mfumo wa chama. Matendo ambayo yametajwa mahususi kuwa ni rushwa ya uchaguzi ni haya yafuatayo. Moja, kutoa fedha kwa njia yoyote ile, vyakula, vinywaji au zawadi nyinginezo kwa wajumbe au wapiga kura kwa lengo la kujipatia kura. Mbili, kuwasafirisha wajumbe au wapiga kura kuhudhuria mkutano au kituo cha kupigia kura kwa ajili ya uchaguzi kwa lengo la kujipatia kura. Tatu, kutoa ahadi zenye lengo la kuwalipa fadhila wajumbe au wapiga kura baada ya zoezi la kupiga kura kukamilika. Nne, kuandaa kikao chochote cha wapiga kura kwa lengo la kuwapa fedha, chakula au zawadi nyingine. Tano, kutoa, kushinikiza, kupokea au kushawishi rushwa ya ngono. Sita, kutumia mamlaka ya uongozi wa chama kupendelea upande mmoja kati ya wagombea. Na mwisho, kutumia dhamana ya uongozi wa chama kujinufaisha binafsi kisiasa au kifedha wakati wa uchaguzi.